Ngara mjini,
Ah.
eneo fulani linaitwa Mkididiri, Kosovo.
Okay. Okay.
Mimi nimeteseka miaka mingi sana, zaidi ya miaka 23, na shida ya tumbo.
Mm.
Naenda hospitali kila wiki,
Mm. Mm. Mm.
madawa nayomeza kila siku ni dawa aina tatu tofauti,
Mm. Mm.
na idadi ya hizo dawa, asubuhi ninameza madawa aina tatu tofauti, vidonge 12, jioni vidonge 12, lakini matatizo yanaendelea, sipati uponyaji wa kweli, naishi katika mateso. Aina nyingi za vyakula wameisha ni shauri niache kula. Nikipima wanasema nina dalili za vidonda vya tumbo, lakini vidonda vya tumbo havionekani. Wanasema nina dalili za minyoo aina ya amiba, amiba hazionekani. Ninaishi katika shida, kichwa kinauma kila siku, mgongo, vitu vinauma mwili mzima, yani vinawasha kama siafu.
Mm.
Sasa watu wenye vidonda sugu vya tumbo wanasema ni vidonda ambavyo vimekuwa sugu vya miaka mingi, lakini hospitalini havionekani kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ninafika mahala nikawa nasema, jamani, mimi Mungu anisaidie, sijui maisha haya kama yataendelea.
Mm.
Niliona huduma ya Askofu Robert kwenye YouTube. Baba askofu huyu namfahamu tangu miaka ya zamani, kabla hajaanzisha huduma hii ya Canaan Bible Church. Sasa nikatafuta namba zake za simu kwa watu waliookoka pale mjini. Nikapata dada mmoja ambaye ni mzaliwa wa wilaya hii ya Karagwe, anaishi pale Ngara mjini. Nikamuuliza, unaweza ukawa na namba za baba askofu wa kanisa la Canaan wa Karagwe? Akasema namba hizo ninazo. Mwaka jana nimeisha teseka miaka mingi sana. Basi akanipa namba zake, nikajaribu kumpigia baba huyu. Nikampigia kama mara tatu, simu zake hazipatikani. Nikampigia sana, baadaye akapokea simu. Nikamwambia, baba, mimi Ngara huku tuna kiu sana ya neno la Mungu. Sikusema kama ninaumwa.
Sasa.
Nilisema tuna kiu sana ya neno la Mungu. Sijui kama baba anakumbuka.
Mm.
Tunahitaji injili uilete Ngara. Ngara kuna giza sana.
Mm.
Sikusema kama ninaumwa. Baba akasema tuna pasta wetu kule Ngara. Basi nikamuomba, basi ninakuomba sasa baba unipe namba za huyo pasta. Ilikuwa mwaka jana kama kwenye mwezi wa 12, niko kwenye mateso, nina hali mbaya. Basi baba akanipa namba za pasta wa Canaan Ngara, nikamtafuta yule pasta, sikumpata, alikuwa kwenye maeneo ambayo mitandao ni shida sana. Nikaenda kwa yule dada aliyenipa namba za baba askofu. Nikamwambia, mbona baba askofu aliniambia kuna kanisa la Canaan Ngara, wewe mchungaji wa kanisa la Canaan unamfahamu? Akasema hata mimi simfahamu, lakini ni mwanamke yule mchungaji. Sasa nitampataje? Baadaye nikamtafuta mama yule, nikampata kwenye simu, nikajieleza. Basi akanielekeza huduma inapofanyika, nikatafuta huduma nikaenda. Nilipoenda, yule mama naye sikumueleza kama ninaumwa, lakini nimwambia mimi nimetoka kanisa fulani la kiroho, isipokuwa baada ya kuona huduma za Baba Askofu Robert nimeshawishika kujiunga na huduma.
Mm.
Sikusema kabisa kama ninaumwa.
Mm.
Basi akaniuliza, wewe umeokoka? Nikamwambia mimi nimeokoka miaka mingi. Nasalia wapi? Nikamweleza lile kanisa lilipokuwa nasali.
Mm. Mm.
Lakini sikusema kabisa kama ninaumwa. Akaniuliza, we kanisani una miaka mingi, unasema ulikuwa na huduma gani kanisani? Nikamwambia mimi huduma yangu ni hii, nikajieleza, akanielewa. Sasa siku moja akasema nitakuja na mtendakazi nyumbani kwako kukutembelea. Nikamuelekeza nyumbani ni mazingira haya na haya. Walikuja wakiwa ni wawili, pastor na mtendakazi mmoja pale kanisani. Wakaja kuniona, wakakuta nina hali mbaya sana. Sasa walipokuja, pastor yule akaniombea. Siku hiyo nikapata usingizi kidogo, lakini mateso yakaendelea. Lakini nikawa sasa, maana pastor yule ni mama, kumuelezea kwa kweli jinsi ninavyoteseka nilishindwa nitaanzia wapi kumwambia. Angekuwa pastor mwanaume ningeweza kumwambia. Lakini nikaogopa, nikaona aibu. Lakini baadaye pastor akawa ananiona ninakuja pale kanisani. Siku zote toka nimehamia pale kanisani sijawahi kuwahi ibada hata siku moja. Ninakuja kwa kuchelewa kwa sababu afya yangu ni mgogoro. Ninachelewa kutoka Mkididi mpaka pale Ngara mjini ni karibu sana, ni kama kilomita 2.5. Na mimi na usafiri wa pikipiki. Lakini kutoa nje pikipiki kuiendesha mpaka kanisani ni shida, ni migogoro. Lakini ninajitahidi sana kama mwanaume. Pastor sijawahi kumweleza kwa undani kama mimi na mateso kiasi hicho. Sasa siku moja nikamwambia pastor, mimi kwa kweli ninaumwa sana. Na bahati mbaya sana mimi naishi peke yangu. Wakati huo watoto wangu wanaishi mbali na mazingira yangu alipokuja aliyaona, akasema sasa mwanangu, we unaishije? Tafuta basi mtu akae na wewe au anakuhudumia, pengine akupikia hata chakula. Chakula yani hospitalini wameshanizuia kula maharage, ndio chakula cha watu wa Ngara, ndizi, matunda aina ya machungwa, nanasi, vyakula vyote vitamu vizuri siruhusiwi kula. Sasa na mimi ni mtu mwenye uchumi dhaifu. Sasa nikawa najiuliza, pastor siku moja nimuuliza, pastor, mbona mimi kutokana na shida yangu ya tumbo na uchumi wangu huu nitaishije pastor? Hivi kweli nina miaka mingi sana kuishi duniani kama hali hii itaendelea? Pastor akasema, kwa kweli Mungu asipokuponya ninavyokuona umekata tamaa sana. Lakini pastor akasema, ujitahidi sana mwanangu, uhudhurie semina. Kwenye semina utapokea muujiza wako.
Ndio.
Nikamwambia pastor, unisaidie kuomba kwa sababu mimi naishi peke yangu na mimi nina vitu, nikiondoka nyumbani vitu na mali zangu nani atakayeziangalia? Nyumba nani atakayeniangalia? Pale kwetu kijijini kuna ujambazi sana. Sasa pastor akasema, tafuta mtoto na mimi nitakusaidia kuomba, nitakutafutia hata watu wakae pale kwako, hata Warundi. Siku moja niliwahi kuishi na Mrundi pale, wakaja wakanikamata, watu walienda kunisemea kule ofisi za uhamiaji, wakanitoza rushwa ya 500,000. Tumbo likainuka, nikataka kufa, nikapata BP, nikazimia. Sasa nikawa najiuliza, wanangu wakasema, baba sasa ufunge nyumba uhamie kwetu, sisi tushughulike na wewe. Sasa wanangu wakubwa wote ni watatu, wanafuatana, wana kazi zao, wana familia zao. Sasa mimi kweli katika huu umri sijazeeka sana, na nguvu za kufanya kazi, ni magonjwa tu. Nikaishi kwa mkamwana jamani, nyumba moja. Katika mila za kwetu ni mambo ya aibu. Nikasema mwanangu, mimi sitakuja kuishi kwako, nikifa mtakuja mnizike. Mtoto wangu naye akashindwa la kunisaidia. Akasema sasa baba, mimi nitakusaidiaje? Sasa mimi Mungu asipokusaidia mimi sina msaada. Kama unakataa kuja kuishi kwangu basi. Wakaomba likizo wale watoto ni wa kiume wote. Wakaja nyumbani, Wakakaa pale nyumbani wiki mbili. Hao ndio wanaonisaidia. Kila kijaribu kupiga chakula hiki kinashindikana. Wamejaribu kupika chakula hiki kinashindikana. Nimekuwa nikiishi kwa msaada wa maziwa kwa muda wa miaka mingi sana. Sasa maziwa ya kiangazi nao pastor wanachanganya na maji pale Ngara, nikianywa ni shida zile zile. Kwa hiyo nikasema kwa pastor, baba askofu, nilipomueleza shida yangu aliniombea usiku ule nikapata usingizi, lakini sikupona. Nilipata nafuu tu. Akaniuliza, ulikuja kwenye semina ya mwezi wa 12? Nikamwambia baba askofu, mimi sikuja semina kwa sababu ninaishi peke yangu, nilikosa mtu wa kumwachia nyumba. Akaniombea nikapata usingizi siku hiyo. Lakini baadaye mateso tena yakaendelea. Sasa nikasema, mama, safari hii hata nikikuta nyumba imefagiliwa sina kitu, nikipona nitaanza maisha upya.
Amen.
Sasa siku ya kwanza ya semina, mimi natembea na madawa. Madawa, nina shida ya macho, natembea dawa zile za allergy. Ninaweka mara tatu kila siku. Tangu natembea na madawa ya tumbo hayo aina tatu. Na kwa wiki ninatumia shilingi zaidi ya 70,000 kwa madawa ya wiki mbili ya kila siku. Tangu nimeanza kuteseka mpaka sasa mwili wangu mzima unanuka madawa ya hospitali. Nimetumia madawa ya mitishamba yale ya kutwanga na kunywa, kila namna ya madawa nimetumia, kila namna ya mbegu za mitishamba nimekunywa, imeshindikana. Jana nilipofika hapa mwanzo wa semina kabisa, nilifikia Kayanga, tulishuka hapo, nilikuwa na mzigo nampelekea shemeji yangu, mke wa kaka yangu anaishi pale Kayanga. Nikafika pale nikapumzika kidogo, lakini nikasema, shemeji akasema, wewe nakufahamu udhaifu wako, huwezi kwenda kulala kule kanisani. Wewe shida yako kule kanisani watakupikia vyakula ambavyo hutaviweza, itakuwaje? Nikamwambia shemeji, sheria ya kanisa letu ni kama sheria za jeshi, lazima niende, kwa sababu yule shemeji hajaokoka. Nisingemueleza maneno mengi. Nikamwambia kanisani kwetu kuna sheria kama za wanajeshi. Pastor asiponiona kanisani atanifukuza. Kwa hiyo mimi lazima niende kula kanisani chakula hicho hicho chochote, nikifa nitafia kanisani.
Amen.
Sasa akanileta na gari lake mpaka hapo. Baba Askofu, niseme ukweli, tangu nimefika hapo, kabla sijaingia kwenye ibada wala kwenye ukumbi wa kanisa, sikusikia maumivu tena mpaka hivi ninavyoongea.
Katika jina la Yesu.
Toka kabla sijaingia kwenye ibada, yani tangu niliposhuka pale kuingia kwenye mazingira ya kanisa, yani utafikiri nilikutana na nguvu ya uponyaji kule kule kabla sijafika hata hapo.
Tangu
Yale madawa niliyofungasha toka hospitali mpaka sasa hivi yako kwenye begi, mengine ninayo hapa mfukoni. Sijameza madawa ya tumbo, sijameza kabisa.
Na
Jana nilikula maharage hapa na wali, kitu ambacho ni kila maharage nimekula sumu kabisa, yani nimekula sumu ya kuniondoa maisha yangu. Maharage yale nikitaka kuwa salama nipate watu wayakoboe yale maharage ndio niweze kula niwe salama.
Jana baba askofu alivyosema kwamba kuna watu wenye shida ya tumbo, mimi nilijua ameshaniona ni mimi. Akasema soda sinywi kabisa, aina yoyote ile ya soda sinywi kabisa. Niliondoka hapa baada ya ibada kuisha na yale maharage na wali nimekula nimeshiba. Nilienda pale juu nikanunua soda. Kwetu kunywa soda haraka haraka tunasema kugotomela. Niliigoto mfuto.
Katika jina la Yesu. Ngoja endelee.
Nina furaha ya ajabu. Kumbuka mimi nimekaa kwenye imani kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste ya huko Ngara na sehemu nyingine zaidi ya miaka 23. Nimeombewa na wachungaji mbalimbali. Lakini sijawahi kupata ponyaji wowote ule wa kweli. Kwa hiyo mimi nimeona ajabu sana. Nimeona ajabu sana. Asubuhi mchungaji nimemwelezea muujiza huo, akasema mwanangu umepona. Nikamwambia mchungaji, inawezekana sijapona, labda nikapime hospitali. Akasema hata usipopima kwa hali yako jinsi ninavyokufahamu na unazungumza ushuhuda huo, uende madhabahuni ukatoe ushuhuda.
Ndio.
Asubuhi wakati nakuja kuombewa hapa, nimekuja tu kuombewa kwa kufuata mkumbo kwa watu wengine, kwa sababu nilijua ndio shughuli iliyonileta, lakini sikuwa na shida yoyote.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Sikiliza. Wewe unanitazama kwa YouTube, mahali hapa Yesu anaponya, hajakanyaga maji wala mafuta, hajanywa maji wala kanyaga mafuta, hajala mkate wala matunda, ni kwa jina la miaka 20 na mingapi?
Zaidi ya miaka 23.
23 anateseka. Ameenda kwenye makanisa hakuna majibu. Kateni rufaa hapa. Kama mchungaji unaumwa, njoo uombewe baba mchungaji. Kama shehe unaumwa, njoo uombewe. Mahali hapa maombezi ni bure. Umelipa hela?
Ndugu zangu, mimi sijawahi kabisa kuona mahali penye nguvu ya Mungu ya ajabu kama hapa. Laiti ningejua mimi mapema, kutoka kwetu kule Ngara mpaka hapa ni mwendo mfupi sana, ni mwendo mfupi sana. Na mimi nisingeweza kuwa na kisingizio chochote cha kukosa nauli. Watoto wangu wanafanya kazi, wangeweza kunipa nauli nikaja, nisingeteseka. Lakini nimefunguliwa kutokana na kuangalia huduma hii kwenye mitandao hii ya kijamii.
Yes, yes, yes.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki pia. Sikiliza wewe unayenitazama, Ngara tuna kanisa. Mchungaji wa Ngara njoo. Mchungaji wa Ngara njoo mbele. Simama hapo. Huyu ndio mchungaji wetu wa Ngara. Baba, naona unalia machozi ya furaha. Wake up mic, machozi ya furaha.
Nalia machozi ya furaha ndugu zangu. Kutokana na mateso mimi nilionayo, nisingeamini kama ningeweza kupokea muujiza kwa namna rahisi namna hii. Mungu aibariki Kanani.
Asante sana. Mchungaji wa Ngara, sogea hapa mchungaji.
Sogea. Mchungaji wetu pale Ngara anasimamia huduma ya Kanani Ngara. Tunapatikana wapi pale Ngara?
Tunapatikana chini ya uwanja wa Kokoto Ngara mjini. Ukiuliza mtaa wa Ngara mjini ni chini ya uwanja wa Kokoto kidogo, ukiteremka unakuwa umefika.
Safi sana. Anasimamia huduma ile. Hakuna cha mwanamke wala mwanaume. Nendeni mkahubiri Injili, Yesu anarudi. Wanawake mmepewa huduma ya kuipeleka Injili. Yesu alipofufuka, Mariamu ndiye aliambiwa waambie wanaume wale kwamba Yesu kafufuka. Ndiye aliwapelekea ujumbe. Petro na mwenzake Yohana wakaja kaburini baada ya injili ya nani? Ya mwanamke. Leo mmefungwa na vitu ambavyo hamjui tafsiri yake. Mnaogopa kwamba mwanamke siwezi kuhubiri. Leo hii kwa Mungu hakuna mwanamke wala mwanaume. Amina. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa. Wote waliompokea
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
aliwapa
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
uwezo kuwa
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Oh, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Wote waliomkubali aliwapa uwezo kuwa wana.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Wote waliomkubali aliwapa uwezo kuwa wana.
Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Oh, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, ametupa uwezo, ametupa uwezo, ametupa uwezo, ametupa uwezo, ametupa uwezo, ametupa uwezo.
Kuwa wana. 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 Kuwa wana.
Mungu aliwapa uwezo wanawake wakahubiri. Nitafundisha vizuri. Kama unaangalia kwa YouTube usimisi semina hii mfululizo. Tutapata somo hili labda Jumamosi. Lakini anasimamia kazi pale Ngara, amekusanya makundi, amekuja nayo, amewaokoa watu kama hao, amewaelekeza. Hii hivi Mungu anaweza kumpeleka motoni kwa sababu amemhubiri huyu aje kwa Yesu? Ni upumbavu wa watu tu. Wanachukua andiko la Paulo mtume, wameshindwa kutafsiri. Paulo mtume yuko sahihi, ila sisi tumeshindwa tafsiri. Tunafikiri amewazuia msinene kabisa. Unanena nini? Maneno inayonenwa ni nini? Wakati wa Paulo kulikuwa na situation gani? Watu wanashindwa kujua, hawaangalii hata reference ya nyuma. Je, wanawake walikuwa manabii? Jibu pana, wanawake walikuwa manabii. Debora nabii anaongoza wanaume. Nabii Huri anaongoza wanaume. Mpaka Agano Jipya kulikuwa na nabii mwanamke. Amina. Sasa ukitaka kujua maandiko, rudi nyuma kule uangalie Biblia inavyokuja, ndio utajua Paulo alichokuwa anamaanisha sio tunachokielewa sisi. Amina. Lakini Mungu hawezi kumpeleka huyu motoni kamhubiri aokoke. Inawezekana? Jibu ni la. Ameleta matunda, atapongezwa, atakuwa high table kabisa. Mtaona siku ya mwisho. Leo mkatae, lakini siku ya mwisho mtafanya nini? Mtaona. Baba kapona, Kanisa letu liko Ngara, nenda kahubiri mwanangu, lete wengine semina, endelea kuhubiri na sisi Bishop Robert nitafika. Mwanangu umepona, shirikiana na mchungaji huyu kujenga kanisa.
Asante.
Tafuta sadaka ya shukurani ya kutosha, kiwanja, kazi iendelee. Wale walioko kule wanaumwa Pentecost uliowaacha waambie nimeponea hapa. Kusanya kabisa, piga kelele. Yesu ameniponya bure. Sijalipa hata senti tano, sijakanyaga mafuta. Mungu amenipa nguvu, nataka nikutumikie. Tumika kwa nguvu zako zote. Sema
Kazi hiyo nitaifanya kwa neema ya Mungu
haleluya. Bwana, waliokuchezea pale Ngara, unajua Ngara kuna uchawi sana sana.
sana. Na mimi nafahamu shughuli hiyo kwamba Ngara taarifa, yani habari hiyo naielewa vizuri.
Unaielewa vizuri.
Hata baadhi ya ndugu zangu ni wachawi sana.
Sawa sawa. Uchawi unaitwa ekinyemba huko Ngara. Ekinyemba ukikushika huo nenda kaulize huko Ngara. Sasa nikuombee, Bwana mbariki mtu huyu. Waliomlani, wanaombariki, kila anayejaribu kurudisha uchawi washindwe katika jina la Yesu. Bwana akufanye imara, uendelee kuhubiri na kufundisha, maradhi na magonjwa ya kuachie yasikurudie tena. Umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Nenda kahubiri, moto moto umewaka Ngara. Moto moto moto. Moto moto moto.
Moto umewaka siku ya leo
Siku ya Ngara.